Taifa la Mungu, amjambo. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimependelea tuweze kuchangia mafunuo haya na watakatifu wa Mungu, ambalo nimeona kama vile ni tangazo ambalo linastahili kutangazia ulimwengu mzima ikiwezekana. Na mimi nimeona vema nifanye audio hii kwa ajili ya kuwatangazia wana wa Mungu mafunuo haya, samahani, na kuwajulisha jambo hili ambalo nimekwenda kulifunuliwa na Mungu na kuliona. Mnamo tariki 12 za mwezi huu wa kwanza 2021, nimepata huu ujumbe. Sijui nitauita ni ujumbe wala tangazo au nimeshindwa niuite namna gani, lakini kama Roho wa Mungu atakavyotujalia, ambao tutakwenda kusikia, tutajua basi tutauita ni nini. Ikiwa kama ni ujumbe ni sawa. Nimeona katika mafunuo, nimeona katika usingizi mzito, nikaja kufunuliwa, nikaona watu wameitwa wakakusanywa, wote walikuwa wengi, wakakusanywa kwa uwanja mmoja. Huo uwanja ulikuwa ni uwanja mkubwa mnene sana. Ndipo watu wote wakaitwa wakusanyike katika uwanja huo. Na ndipo niliona tumekusanyika sote sote hapo kwa huo uwanja mkubwa. Mara moja nikaona amekuja mtu ambaye ana liste ya majina, lakini hiyo liste ilikuwa ni kitabu. Na ndipo niliona wameandaa na kuteua wafanyakazi wachache. Nikaona wote wamewekwa nao hapo kwenye uwanja huo. Na yule ambaye alikuwa anashikilia kitabu kile, kwa jinsi ya kibinadamu nilimuhisi, sikumuona yani kama vile kama unavyoona mtu. Ni kama vile neno la Mungu linasimulia likisema Musa alikuwa rafiki wa Mungu, aliongea na Mungu, hakumuona ana kwa ana, lakini alimujisikia. Na kuna wakati alimuomba kwamba amuone, aseme akaona mgongo tu. Na mimi nikaona kama vile huyo mtu ni mume mrefu ambaye ninamjihisi, ninamuona kwa ndani, kwa macho ya ndani, sio ya nyama, katika njozi hiyo. Alafu nilipoona ndiye alikuwa na kitabu na ndiye aliwateua wale ambao watakuwa pale kwa kugawa vitu ambavyo nitavieleza nilivyoviona. Akashikilia kile kitabu ambacho kilikuwa ndani majina. Na ndipo tulipokusanywa, akaonekana huyo mtu ni ofisia mkubwa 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 ambaye siwezi kupimanisha na waofisie wala maofisa wa duniani. Na ndipo akasimama, akatazama, kulikuwa ukumbi wa watu wengi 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 mno mno. Na ndipo akaanza akasema, saa muda umefika wa kuita majina. Na ndipo nikaona alikuwa anaita kwa majina mawili. Na ndipo aliita watu, lakini wale aliowaita, pamoja na jinsi mkutano wa watu ulivyokuwa mkubwa, watu ambao wameitwa majina kwenye liste, nikawaona ni wachache. Nikaona ni wadogo ndio waliitwa kwa majina yale, lakini wengi kwenye mkutano ndio walibakia. Akaita. Alipoita nikaona aliita mtu. Mtu akaenda, akienda anaambia yule ambaye amewekwa kando kando naye au aweze kumgawia kile ambacho ni zawadi inayomstahili sawasawa na jinsi ametumika. Nikawa nimeona zawadi ambazo aligawa kwa watu ambao waliitwa majina yao yalikutwa katika kitabu kile. Zawadi ambazo aliwapatia ni vazi. Ni vazi ndizo niliona akipana. Ndipo aliita mtu, akiitwa jina anaenda anapokezwa wala kupewa, anapewa vazi. Kisha anaondoka anaenda kuonyeshwa mahali atakwenda, anaelekezwa Yani ilikuwa ni zamu kwa zamu, kila mtu na kazi yake. Wakuita tu alikuwa mmoja, wengine njoo walikuwa wakugawa mavazi, wengine njoo walikuwa kuna mwingine alikuwa wakuelekeza yule ambaye ameitwa mahali atakwenda kuketishwa. Ndio mambo niliyoyaona. Na halafu nikaja kuona hiyo mpangilio ndivyo namna ulivyoendeka. Baada ya hapo nikauliza mtu ambaye ameitwa kwa jina, nilimjua na nikamuona, nikasema mbona sio majina yake haya ambayo tunazoea ulimwenguni ya kupangwa na baba na mama na wazazi? Nikaambiwa kwamba hili jina ambalo linaitwa kwa huyu mtu ambaye anapewa vazi ni jina jipya. Ndiyo maana ni wachache ambao unaona wameitwa. Sio haya majina yetu tunayozoea tunaitwaga. Nikaambiwa haya ni majina mapya ambayo wanawaita hawa watu. Mungu atusaidie sana. Nikaona tumeitwa kwa majina mapya, kwa majina mapya ambayo hatukupangwa na wazazi. Hilo likapita. Nikalisikia hivyo kabisa, likawa limeingia kichwani mwangu na rohoni mwangu, nikalijua, nikasikia barabara. Baada ya hapo kuitwa majina, sikusikia sasa jina la ukoo wala wa jamaa, la jamaa. Ni majina, ni jina jipya ndio nimeambiwa, sio majina ya kawaida yetu. Yalipopita hayo, ndipo sasa nikauliza, mbona nimeona kuna wenye wanapewa zawadi nyingi na wengine ndogo? Nikaambiwa na ule mwenye alikuwa na kitabu cha liste ya kuita majina, akasema hivi, kila mtu atapewa sawasawa na jinsi alivyotumika. Ndio maana umeona wamoja wanapewa kamoja, wengine tuwili, wengine, yani zawadi zinapishana. Aliyetumika kwa wingi atapewa kwa wingi, na aliyetumika kwa machache atapewa kwa uchache. Maana niliona zawadi kuna wenye zilikuwa nyingi na wengine ndogo, na wengine nikaona wanabaki. Ukumbi wa watu ukajaa vilio, ukumbi wa watu ukajaa yani vilio, vilio ambavyo siwezi jua kuleta idadi ya vilio hivyo. Wakapatwa wengine na presha, wengine wakapatwa na uchungu ya kupita utungu wa mwanamke anayetaka kuzaa. Na ndipo katika ukumbi wa watu huo walianza kulalamika kwa kulia wakisema, basi angetuita tu, hata kama angetuzawadia zawadi yoyote, lakini afadhali angetuita tu jina, basi tuingie tu kwa kuitwa tu kwa jina. Lakini haikuwezekana, hapakukuwa negosiasio yoyote. Ni hivyo. Yesu atusaidie, Yesu atutie nguvu, Yesu atushike mkono, atushindie, atupatie kuilinda imani na kukesha hata mwisho wa dunia. Ndugu, ikiwa jina lako litabaki, hakika itakuwa ni kulia na kusaga meno. Na ndipo nikaona watu wanaanza yani wakati alisema tu kama basi ninamaliza kuita majina, akafunga kitabu chake na kuondoka. Watu walilia, watu walizimia, lakini hakuna pa kuzimilia. Unazimia, unaamuka, unapiga yowe. Ukumbi wa watu ulijawa ni vilio na huzuni na uchungu. Na sasa huyo ofisie ambaye alikuwa na kitabu, hakukukua nafasi ya kunegosie kwake kwa hiyo wakati, na hapakukuwa fasi ya kupana rushwa. Maana ingewezekana, ingelipatikana hiyo nafasi, wengi wangepana rushwa wala wanegosie ili majina zao ziitwe hata mara kwa turu ya pili.
Lakini akafunga kitabu akasema amemaliza. Wachache ndiyo niliona wameitwa. Wengi katika umati wa lile kundi la watu ambao lilikuwa limekusanywa, hawakuitwa majina zao. Na ndipo nikaja kuona watu wamebaki katika hali ya huzuni na machozi na machungu na huzuni mkubwa mwingi mno mno. Na ndipo hiyo habari ikaishia hapo. Hapa kupatikana nafasi tena ya kujiorozesha jina. Ndugu mpendwa unayenisikiliza wakati huu, Mungu akujalie kuilinda imani, kukesha, kwa maana nyakati tunazo Mungu anazijua, na sisi kwa macho yetu tunaona dalili. Hayo ni mimi nayazungumza kama mwanadamu, sikuyaona, lakini haya nimeyazungumza kama kuleta tahadhari, kwa sababu kama mtu ukiona mawimbi na magumu na majaribu yamezidi kwa maisha yako, jua kuna kile ambacho shetani analenga ukipoteze, ukiache, ili kwamba suke lako wakuje kuokota wengine. Haijalishi wenyewe walikuwa wanatumikia wengine wakabakia. Nilishangazwa na mambo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu. Mungu atusaidie. Pasipo msaada wa Mungu ni vigumu, ndugu zangu. Na ni hapo mtu atapata sawasawa na jinsi alivyotumika. Hakuna askari anaweza kupewa pete kama hakupiga vita vilivyo vizuri. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe na sifa. Leo unalia, wengine wanaruka katika dunia, wanacheza, wanakuona wewe ni pumbavu, ni mjinga, wanarukaruka na mambo ya ulimwengu. Inakuja siku wewe uliyelia leo, kesho usipovunjika moyo, kesho utafurahi na kuweza kuvuna kwa kelele za shangwe. Na wale waliorukaruka kwa ulimwengu huu wakatuona sisi ni wajinga, kesho ni wao watalia na sisi tutacheka. Jina la Bwana libarikiwe kwa maneno haya. Amen. Asante kwa wasikilizaji wote wapendwa wetu mnaotusikiliza. Ilikuwa ni sauti kutoka kundi la Jesus is Coming Soon. Yesu anakuja hima. Mbarikiwe nyote. Shalom. Shalom.